Wamezaliwa wakiwa njiti. Mmoja alikuwa na gramu hazifiki 700, mwingine hazifiki 800. Walikuwa wadogo kama vitoto vya panya. Tumewalea hivyo. Baada ya miezi kadhaa, miezi miwili mitatu, Leni aliponyoka mikononi mwa aliyekuwa anamlea, alianguka kwenye uji wa moto. Kwa hiyo tumemlea kwa kumshikilia mikono hivi mpaka apone kidonda cha moto. Na watoto wao pia niliwapa majina pekee, kwa sababu ukiangalia K na L zinafuatana. K ni Kulwa na L ni last. Maanake huyu wa kwanza, huyu ni wa pili. Na K inasimama kwa mamangu mzazi marehemu ambaye alikuwa anaitwa Catherine. Na Leni anasimama badala ya mama mkwe wangu ambaye alikuwa anaitwa Lea. Na niliwapa majina nikiwa nimuomba Mungu awafanye wawe na elimu kubwa, wawe wasomi. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwenye dictionary yako, nenda kaangalia neno linaitwa Ken, utakuta ni knowledge. L maana yake ni learning. Kwa hiyo nilijua watoto watasoma sana kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na Mungu amewawezesha, walikuwa wanakaribia kupata degree yao, lakini ndio hivyo maisha yao yameishia hapo kama kalamu. Kwa hiyo niliwaombea kwa Mungu wawe ni watoto ambao wanajielewa, wawe na hekima, wawe na busara, na ndivyo kadri walivyokuwa wanazidi kusonga mbele kiumri, ilifika watoto wao ndio washauri wangu. Anakutumia message mpaka unajiuliza huyu mtoto anawaza nini, namna ya kuuplift familia. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru Mungu, lakini pia nijibu kwamba unapomtumikia Mungu lazima pia unaweza kupigwa pigo kubwa. Kifo chao kimeacha pengo kubwa. Hawa watoto ilifikia wakati wanaweza wakafanya kitu chochote. Hata muziki walikuwa wameshaanza kuingia na kujua kucheza vyombo vya muziki. Kwa hiyo nilikuwa na matarajio makubwa kwa watoto. Walikuwa wananishirikisha kila kitu, lakini kilichowafanya wakaenda kuogelea kule, na niliwaonya sana wasiguse eneo la maji, kwa sababu nilikuwa najua vita yangu katika kumtumikia Mungu. Nilijua. Lakini Mungu mwenyewe amefanyaje? Ameruhusu haya. Sababu ameruhusu kubwa ambalo ni negative, anaenda kuruhusu lingine ambalo ni kubwa ambalo ni positive. Kwa hiyo naomba tumfurahie Yesu ambaye alituumba sisi kama wanadamu.